Hizi anayetoa ni Mungu. Tai oye! Hakuna aliyejua nyinyi watu wa Tai mtamzaa yule mama, yule mama ataolewa Usimbitini, atamzaa kijana, Mungu atamrehemu huyu kijana awe mbunge kwa ajili ya kuwasaidia. Hakuna aliyejua. Nikikutana na mtu yeyote aliyepewa nyadhifa, iwe ya Chama cha Mapinduzi, iwe ni serikali ya kijiji eneo hili, hataki kufanya kazi na mbunge ambaye hao wananchi wanatamani wamuone akifanya kazi, huyo hatufai. Unaelewana vizuri? Si mmesema niseme hapa ni nyumbani au nakosea? Nakosea? Si mmesema hapa ni nyumbani? Nikiona naona wajomba zangu, nikigeuka naona mama zangu, naona babu zangu. Mkitaka nifumbe mdomo niwaache, mtaendelea kuwa maskini, hamtapata maendeleo, tutaendelea kupigana kisiasa, haiwasaidii hao wananchi. Wala sisemi kwa sababu ya siasa, nasema kwa sababu ya uchungu. Na mimi niwaambie haki ya Mungu kwa yeyote yule ambaye, mimi hapa ni nyumbani kweli kweli na natamba kweli kweli, kwa sababu mimi ndiye ninayetokana na makabila mawili makubwa Rorya hii. Ndio maana nawashangaa ambao wao wanauzungumzia ukabila. Unazungumzia ukabila Rorya. Mimi natokana na Wasumba upande wa baba. Rorya hii na makabila mawili makubwa, Sumba na Wajaluo, si ndio? Mimi mnayeniona natokana na Sumba upande wa baba na ndiye ninayetokana na Wajaluo upande wa mama. Kwa hiyo mimi nimebalance kote kote, nyinyi wote ni ndugu zangu. Toka Rorya inaundwa haijawahi kupata mbunge anayetokana na makabila mawili ya Rorya hii. Toka Rorya imeundwa, mmempata mimi peke yangu. Kwa nini nione mtu mmoja wawili wanaingiza siasa ambazo kimsingi zinaumiza wananchi? Ukienda Sota pale walikuwa wananiambia shida zao nyingi, wakati mwingine mpaka unasema hizi nazimalizaje? Ukienda Masonga hapo wanalia, Nyamagongo hapa ni shida. Tushirikiane ndugu zangu viongozi, mimi nawaomba sana tuwasaidie hawa wananchi. Muda wa kampeni utafika, tutaleta huyo mnayemtaka, na kwa kuwa mimi naamini nimefanya kazi kubwa, nitamfyatua, atakaa pembeni, tutachagua mwingine. CCM oye! Tai safi! Au nadanganya? Naambia nadanganya. Sasa mimi nataka, pamoja najua kabisa nitamfyatua, lakini nisimfatue kisiasa, nataka nimfyatue huku wananchi wakiwa na maendeleo. Nimfyatue wananchi wakiwa na maji, wananchi wakiwa na shule. Ndugu zangu, nilipofanya ziara hapa, mimi ndio nilienda ile Mbile mnasema shule shikizi wakati ule, na ndio ziara ya kwanza kufanya kata hii. Wakaniambia watu wa Mbile, darasa nilikuta wamejenga ile shule. Mimi ndio wa kwanza kuwapa bati pale, wakaezeka ile shule mnayoiona ya Mbile. Leo wanalia, toka nimetoa miaka 2020, miaka mitatu hatujawahi kuwasaidia ile shule ianze kufanya. Tunawasaidiaje wale wananchi eneo lile? Kwa nini tuendelee kuvutana kisiasa ambazo hazina msingi, wananchi pale wanateseka? Inatusaidia nini sisi? Mbile oye! Nyamagongo oye! Ndugu zangu, yapo mengi tumeyafanya, ninyi ni mashahidi. Tumefanya mambo makubwa Rorya hii kwa miaka mitatu. Na wakati nayafanya haya miaka mitatu, mimi nashangaa kwa nini mtu mmoja hataki kukubali. Ndugu zangu, wakati tunashughulika na madaraja ya Mto Mori na Mto Maya pale, yale madaraja ya Mto Mori na Mto Maya tumeomba kwa miaka zaidi ya 40. Walikuwepo watu kama mimi, yameombwa kabla sijazaliwa. Wazee nyinyi hamjazaliwa, mnayaomba yale madaraja hayajengwi. Kwa miaka mitatu ya kwangu nimeyajenga, bado mtu anasema Chege hafai. Nyamagongo wewe. Kuna mto Tobwe pale mnapita mnauona, si ndio? Watu walikuwa hawawezi kuvuka mvua ikinyesha pale. Wazee mmezaliwa mmeukuta ule mto, wamepita viongozi kama mimi. Vijana tumezaliwa mmeukuta viongozi kama mimi. Na tulikuwa tunaomba kura mitano, anakuja anapewa mitano, anaenda anarudi, nampa mitano, anaenda anarudi. Hawakujenga ile Tobwe. Leo Chege amejenga kwa miaka mitatu, unasema Chege hafai.